Nawakaribisha kwa mkesha wetu katika shrine ya Padre Pio hapa San Damiano Msimbazi. Kumbuka sala za usiku. Ukitaka kuelewa nguvu ya sala za usiku, kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 22 mpaka 34, ambapo Paulo na Sila usiku wa manane, kipindi hicho Paulo na Sila walishikwa, watu wakawavua nguo, wakawachapa bakora, wakafungwa miguu na mikono kwa minyororo, wakatupwa ndani ya gereza. Sisi tunaambiwa usiku wa manane hawakuanza kulalamika, walianza kusali katikati ya magumu. Pengine waliwachapa viboko, walibaki na vidonda, wamevimba miguu, bado tena wamefungwa tena, hawalalamiki, wakawa wanasali kutoka ndani ya mioyo yao, wakasali. Nakumbuka nini kilitokea? Msingi wa gereza ulitikiswa tikiswa, tetemeko likatokea, earthquake katokea, minyororo ikatoka kwenye mikono yao ikafunguliwa, wakawa huru. Ndugu zangu wapendwa, nguvu ya sala. Kuna sadaka ya pekee unaposali, unapoamua kukesha, na Mungu haiachi, anaijua hiyo ni sadaka. Anajua watu wengi watakuwa na usingizi wanalala, lakini wewe umeamua kutoa usingizi wako kwa ajili ya kuombea mambo yako. Njoo na wewe tuje tusali kama Paulo na Sila. Huwezi jua kuna mambo mengi yamekufunga, huwezi jua kuna mambo mengine hayaendi. Njoo muombe Mungu atikise hiyo minyororo ivunjike, itoke, ili uweze kuwa tena salama. Ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika shrine ya Padre Pio. Mkesha utaanza Ijumaa tarehe 30 kuamkia tarehe 31 Jumamosi. Tunaanza saa 1 kamili jioni na misa takatifu, na adhimisho la misa takatifu. Baadaye tutakuwa na rozari, tuweze kufunga mwezi wa rozari ya familia. Karibuni sana kila mahali hapa St. Padre Pio, si kwa ajili ya watu wachache, ni kwa ajili ya watu wote, watu wote kutoka parokia zote, kutoka kona yote, mtu yeyote njoo, njoo tusali, tukutane na Bwana. Karibuni sana katika shrine ya Padre Pio hapa Msimbazi, Dar es Salaam. Ukifika mbele ya kanisa la parokia Msimbazi, unaonyesha moja kwa moja kama vile unakuja makaburini huko San Damiano kwa Kapuchini, ndio hapo hapo ilipo shrine ya Padre Pio. Na hapa sio kwa ajili ya watu wachache tu, hata siku nyingine, hata kusipokuwa na mkesha, kuna misa kila siku saa 6 mchana na saa 12 jioni kila siku. Jumapili misa ni saa 12 kamili asubuhi na misa ya pili ni saa 2 kasorobo. Lakini pia jioni saa 11 kamili siku ya Jumapili kunakuwa na misa pia ya jioni. Karibuni sana, karibuni sana, ni kwa ajili ya watu wote wenye mapenzi mema. Njoni tusali, tukutane na Bwana kipekee. Lakini pia unaweza ukaja mwenyewe muda wote, ukaja kutafakari. Maungamo siku zote yapo hapa. Ukaja ukatafakari, au ukaja peke yako ukaungama, au pengine una mambo yako ukaamua tu kukaa kwa Yesu, ukaamua kukaa mbele ya sanamu ya Padre Pio, ukaamua kushuka kwenye vituo vya njia ya msalaba ukasali. Kuna maeneo ya utulivu, sio mchezo. Karibuni sana, wengi hawapajui hapa. Karibuni, njoni mkutane na Mungu kipekee. Njoni msali jamani. Dunia ina kelele nyingi, mambo mengi. Tunaweza kufika mahali ukajikuta tu tunajisahau. Hebu njoni tuje tutulize mawazo. Hata pale mahali ambapo mambo hayaendi, njoo tutulie na Bwana. Utaniambia. Karibuni sana. Niwatakie siku njema.